Piga simu nyingi, ngoja tuone amekuja na nini.
Nyinyi watu wa Global, mambo mnaofanya sio.
Kwa nini?
Yaani mambo sio poa, haiwezekani.
Salimiane.
Ah, hapana blaza.
Naam, wahenga wanasema dunia ni tambara bovu. Ukisikia mithali kama hiyo, we jua kweli dunia ni tambara bovu. Ni miezi michache sana imepita, kumekuwepo na klipu iliyokuwa ikitembea sana ya majigambo ya ndugu mmoja wanamuita Mchungaji Mashimo kama sijakosea. Anajiita mchungaji wa taifa, anajiita nabii, majina yote anajiita. Huyu ndugu alikuwa akisikika sana mitandaoni akidhihaki na kudharau na kutukana, akimtukana Mbarikiwa Mwakipesile baada ya kuhukumiwa miaka 3 na wiki 2 gerezani. Kwa alikuwa na majigambo ya hapa na pale, akisema kwamba wamemnyosha, walichokifanya ni cha maana kwa sababu anatukana watu. Ni mchungaji asiyejielewa, ni mpumbavu, hana akili, hana ufahamu. Tulimwonya mapema lakini akajitoa akili. Matusi kama yale yalisikika kwa kijana huyu akimtukana Mbarikiwa Mwakipesile.
Amekula mvua.
Usifurahi juu yangu, e adui yangu.
Kwambia kwamba huyo serikali haiwezi kumwonea. Umeelewa? Mahakama haiwezi kumwonea. Mahakama imejiridhisha. Mahakama ya Tanzania imejiridhisha. Ndio amepata hukumu sawa sana upumbavu wake.
Sasa mahakama ile ile ambayo alisema kwamba imeamua sawasawa kwa Mbarikiwa Mwakipesile, kwamba imemhukumu sawasawa, imemhukumu bila kumwonea, leo hii anailalamikia mahakama ile ile, anasema kwamba imempa ushindi mshtaki wake.
Unajua kuna vitu vinakera blaza. Yule Flora ndio kwa mlalamikaji na mahakama imempa ushindi. Haikumpa ushindi kwa sababu ana haki. Nimepata vizuri? Sababu kwa sababu ana haki. Never. Hajapata ushindi kwa sababu ana haki.
Ukisema hivyo una maana gani?
Amepewa ushindi kwa sababu ya fedha.
Kumbuka kwenye hukumu ya Mbarikiwa Mwakipesile alisema mahakama imehukumu sawasawa, imeamua sawasawa. Ila kwa upande wake yeye, baada ya yeye kuhukumiwa, baada ya yeye kuonekana ana hatia, anasema kwamba mahakama haijaamua sawasawa, mahakama imempa haki mshtaki wake, kitu ambacho anasema kwamba ni kinyume. Sasa nashindwa kuelewa kwamba sasa mahakama ambayo iliamua sawasawa, ambayo inaamua sawasawa, imekuwaje sasa kwake haijaamua sawasawa? Ni moja ya maswali ambayo najiuliza sana na mpaka sasa sina majibu, kwa sababu nilitegemea kwamba kama alivyoishangilia, kama alivyoipongeza mahakama kwamba kwa Mbarikiwa Mwakipesile mahakama imeamua sawasawa, haijamwonea, nilitegemea sana hata kwake angeshangilia vile vile, angesema vile vile kwamba hata kwake kuhukumiwa alikohukumiwa amehukumiwa sawasawa. Sasa inakuwaje kwa Mbarikiwa Mwakipesile mahakama iliamua sawasawa, ila kwake mahakama haijaamua sawasawa? Ina maana kwamba mahakama inapendelea? Ni moja ya swali ambayo najiuliza sana. Ila moja ya kitu ambacho nimekuja kugundua nikasema kwamba mtu anapoingia kwenye mateso fulani,
Si vema kunisema vibaya nipatapo tatizo.
Yaani usimtukane, usimdharau, wala usiinue kinywa chako kusema maneno ambayo ni ya kejeli, maneno ambayo ni ya kuvunja moyo, maneno ambayo yataonekana ni kumuumiza. Usiongee vile. Hii dunia inazunguka. Hii dunia inazunguka. Na ndo maana mwanzoni kabisa nimeanza na mithali nikasema kwamba dunia ni tambara bovu. Yaani unaweza ukajihakikishia kwamba wewe kwa vyovyote vile huwezi ukakutwa na lolote, lakini dunia inazunguka.
Na mara nyingi nimejifunza sana kwa mfano huu kwamba simba siku zote anapokosa swala au nyumbu wa kutafuna huwa wanatafunana wao kwa wao. Simba akikosa nyumbu ama swala wa kumtafuna huwa wanatafunana wao kwa wao. Kwa hiyo sasa, uonevu wowote ambao unaweza ukamfanyia mtu mwingine, jua ya kwamba nyakati zinakuja, nyie kwa nyie ambao mlikuwa mnashirikiana kwa ajili ya kumwonea mtu fulani, mtageukana tu, mtageukana tu. Hii dunia inazunguka, mtageukana tu. Lazima itafika mahala mtaanza kuoneana nyie kwa nyie. Sasa ndo malalamiko ya huyu kijana anayemuita mchungaji wa taifa, kwamba alipohukumiwa mwingine alisema kwamba mahakama imeamua sawasawa, ila amehukumiwa yeye anasema kwamba mahakama haijaamua sawasawa, imempa ushindi mshtaki wake. Sasa ni moja ya vitu ambavyo ukija kuviunganisha havina logic, yani havileti mantiki kwamba kinywa kile kile kilichopongeza saizi ni kinywa ambacho kinalaani. Sasa ni mambo ambayo tunahitaji kujifunza sana. Ukiwa chini ya jua, uelewa kwamba lolote linaweza likakupata, vyovyote ulivyo, vyovyote ulivyojimarishia ulinzi, vyovyote ulivyo kwenye system, wewe jua kwamba ni anytime mambo yanaweza yakageuka. Sasa angalia vituko vya huyu ndugu sasa. Yaani kashasahau hata kama ni mchungaji, kashasahau kabisa kwamba ni mchungaji wa taifa. Kwa uchungaji ameweka pembeni, na hapo yuko radhi hata kupigana ngumi. Angalia alivyo paniki. Ni mchungaji huyo.
Ngoja tuone amekuja na nini.
Nyinyi watu wa Global, mambo mnaofanya sio.
Kwa nini?
Yaani mambo sio poa. Haiwezekani.
Tusalimiane kwanza, tusalimiane kwanza, tusalimiane kwanza, tusalimiane kwanza.
Hapana blaza. Hamna, mnakela, hapana.
Kwa nini?
Nyinyi mnakela.
Tusalimiane.
Nyinyi mnakela bro.
Tusalimiane.
Haiwezekani bwana, mambo gani haya?
Yapi?
Mimi sijapenda.